Maneno kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube Media. Achia mbali Simulizi Ke India, angalau uendelee kupata taarifa zaidi pale tunaweka vitu vingi ambavyo vinakuhusu sana sana mchezo wa mpira wa miguu. Siku ya leo nataka kuangazia mchuano ambao unajulikana kama CECAFA Four Nation Tournament ambayo ilikuwa inahusisha mataifa manne: Kenya, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Senegal. Ikumbukwe ya kuwa mataifa ya Congo Brazzaville na Sudan Kusini walijiondoa katika huu mchuano na ikapelekea waandalizi kuita taifa la Senegal kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Lakini sasa ni rasmi taifa la Kenya limejiondoa katika huu mchuano wa CECAFA Four Nation Tournament. Sasa kuna nyaraka ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha sababu ambazo zimepelekea shirikisho la soka humu nchini FKF na benchi la ufundi la Harambee Stars kuamua kujitoa katika huu mchuano ambao ulifaa utitigwe nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo ya Arusha katika sehemu za Karatu. Ikumbukwe ya kuwa vijana wa Benni McCarthy walikuwa wamekwea pipa na kutinga maeneo ya Arusha kuhakikisha kuwa wameshiriki katika huu mchuano ambao walikuwa wanautumia kujiandaa kwa CHAN ambayo itaanza tarehe 2 hadi tarehe 30 mwezi wa Agosti, na ni mchezo ambao utafana zaidi kwa maana inashirikisha mataifa tofauti tofauti barani Afrika na vile vile mataifa ya Kenya, Uganda na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio waandalizi. Sasa kuna nyaraka ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa posted na shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama Football Kenya Federation. Barua imeandikwa, wanasema kuwa for immediate release, date July 21st, 2025. Reference: Harambee Stars withdraw from CECAFA Four Nation Tournament. The Kenya Football Federation wishes to inform the public that the Harambee Stars have withdrawn from the CECAFA Four Nations Tournament in Tanzania. This decision has been made following recommendation and advice from the team's technical bench led by head coach Benni McCarthy after a thorough assessment of the prevailing conditions which were deemed unsuitable for the team's participation and overall preparation. Inaendelea hivi, the team will return to Kenya and resume preparation for the upcoming African Cup of Nations CHAN 2024, with full focus now shifting to ensuring optical readiness for the assignment ahead. FKF remains committed to providing national team with the best possible environment to compete and represent the country with pride. And sasa sababu ambazo zimepelekea taifa la Kenya kujiondoa katika mchuano wa CECAFA Four Nations Tournament, wanasema kuwa sio mazingira ambayo ni rafiki kwa wachezaji wa taifa la Kenya na vile vile kikosi cha Harambee Stars kwa ujumla. Kwa hiyo ni rasmi taifa la Kenya limejiondoa katika mchuano wa CECAFA Four Nation Tournament, na ni mchuano ambao wangetumia kujiandaa kuelekea CHAN ambayo inaanza tarehe 2 hadi tarehe 30 Agosti mwaka huu. Sasa ni mchuano ambao utaandaliwa na mataifa matatu: Kenya, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia katika kikosi cha Harambee Stars. Kumekuwa na figisu figisu kuhusu kikosi kazi cha Harambee Stars ambapo Benni McCarthy ni kama amecharuka, kwa maana hapo mwanzoni kuna wachezaji ambao aliwatimua katika kikosi chake, na hali hii ikapelekea Wakenya kuanza kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ile hali ya taifa la Kenya kujiandaa tukielekea CHAN, na vile vile zile pembejeo ambazo wameweka kuhakikisha kuwa mambo yawe sawa zaidi katika kikosi kazi cha Harambee Stars. Sasa figisu figisu zinasema kuwa kuna wachezaji ambao wamejumuishwa katika kikosi cha Harambee Stars na kocha mkuu Benni McCarthy hakuwaita katika kikosi kazi chake, na ndiyo hali ambayo imefanyika na Benni McCarthy akawapeleka nyumbani. Na bado naamini ya kuwa kuna baadhi ya wale wachezaji wa kikosi cha Harambee Stars ambao wako pale na Benni McCarthy hakuwaita. Sasa ukiangalia hali hii sio hali nzuri, kwa maana wanajaribu kulemaza shughuli za kocha, kwa maana kocha ndio yule ambaye ametwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa amelinoa taifa la Kenya mchezo wa mpira wa miguu na vile vile kuwachagua wale wachezaji.
Ambao wanajihisi ya kuwa wanaweza wakilisha taifa la Kenya katika michuano tofauti tofauti mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho katika kikosi kazi cha Harambee Stars tukielekea CHAN. Sasa ni mchuano ambao najua utafana zaidi Kenya, Uganda na nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufuatilie kwa karibu zaidi Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE, ndio angalau tupate kujua hali halisi na tukujuze mengi kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika dimbani na vile vile vikorombwezo ambavyo vimewekwa na wahusika wakuu kuhakikisha kuwa mataifa tofauti tofauti yameshiriki katika huu mchuano wa CHAN mwaka wa 2024. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.